Baadhi ya washukiwa wa kesi za ufisadi walio na nyadhifa kuu nchini, wakiwemo magavana, wanadaiwa kumwendea mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kisiri na mapendekezo ya kuelewana ili kesi zao ziweze kumalizika. Mbali na watu binafsi, hata vile vile kuna baadhi ya taasisi ambazo pia zimejitokeza na kutaka utatuzi wa kesi hizo zifanyike au utatuzi huo ufanyike nje ya mahakama.
Haji aliyekuwa ziarani Kisumu kufungua afisi za eneo la Nyanza amesema kuwa ni sharti wahusika wakubali kurejesha mali iliyoibwa na kutumikia kifungo gerezani. Kiongozi huyo wa mashtaka ya umma aidha amesema kuna kesi nyingi nyingine zinakuja hivi karibuni kama zile za mradi wa mabwawa ya Kimwarer na Arror.
Now functioning that are being made at the headquarters, and we are hoping that we are all going to move together.
If such an individual would come in on issues of graft, then my bare minimum is, one, they would have to pay 3 times what they stole. 2, they would have to serve not less than 6 months. And I emphasize the reason for that is that they will have to step aside and they cannot go to the office. If you read the Constitution, it's very clear. If a governor is in prison for more than 6 months, then they cannot continue holding office. So those were my bare minimums.